Serikali imezindua awamu ya pili ya mpango wa ruzuku ya mbolea kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa mazao ya wakulima wakati wa msimu wa mvua fupi ambao utaanza hivi karibuni. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto ametangaza kupungua kwa bei ya mbolea kutoka shilingi 3,500 mpaka shilingi 2,500 na kuwataka wakulima kutumia fursa hiyo ili kuongeza maradufu kiwango cha mbolea inayotumika katika mashamba ili kuongeza pato lao la shamba. Wakati huo huo, Ruto alisema serikali inaongeza bajeti ya shirika la fedha la kilimo AFC kutoka shilingi bilioni 2 hadi shilingi bilioni 10, na kama jinsi anavyotueleza Alice Diana, hii yaonekana kuwa nafuu kwa wakulima.
Kama sehemu ya mikakati ya serikali ya kupunguza bei ya chakula nchini, Rais William Ruto ametangaza kushuka kwa bei ya mbolea kutoka shilingi 3,500 hadi shilingi 2,500 kwa mfuko wa kilo 50. Katika kikao na wanahabari Jumatano katika ikulu ya Nairobi, Ruto alibainisha kuwa punguzo hilo lilianza kutekelezwa kuanzia jana Jumanne. Rais William Ruto amewataka wakulima kutumia fursa hiyo kuongeza kiwango cha mbolea inayotumika katika mashamba yao ili kuongeza pato lao la shamba.
In the long rain season, most farmers used one bag of fertilizer per acre. Data shows that if you double the fertilizer, you will get more yield from between 20 and 25 bags per acre. Many farmers who use one bag per acre get anywhere between 12 and 15 bags. But if they double the use of fertilizer, and I want every farmer to listen to me because this is what I do in my farm. Yeah? When you double the use of fertilizer, there is a direct correlation to the production that you get as a farmer.
Wakati huo huo, Rais alifichua kuwa serikali inaongeza bajeti ya shirika la fedha la kilimo AFC kutoka shilingi bilioni 2 hadi shilingi bilioni 10, akisema hatua hiyo itawezesha mikopo nafuu kupatikana kwa wakulima.
We have so many farmers that every season borrow money to buy inputs. The money that has been available has been between 2 billion and 2.5 billion over the years, which has not been adequate. This year, we are scaling that up to 10 billion shillings, and I am telling farmers across the country that they can now have access to affordable credit to help them support the country in matters food production and also making sure that we have a thriving agricultural sector.
Kiongozi wa taifa pia alitangaza kuwa serikali itatekeleza mpango wa kitaifa wa kupata mitambo ya kukausha nafaka 100 ambazo zitasambazwa kwa maghala mbalimbali ya NCPB kote nchini ili kuwahudumia wakulima wa mahindi kupitia ruzuku na bei nafuu.
We are now implementing a national initiative to acquire 100 dryers, which will be distributed strategically to various NCPB depots nationwide, with the aim of serving maize farmers as well as cereal farmers at subsidized and highly affordable rates. I know, for example, that farmers have been spending anywhere between about 60 shillings per 90 kilogram bag of maize and thereabout. We are proposing that this year, Government of Kenya is going to meet half the bill for drying. Again, this is our strategy to make sure that we eliminate post-harvest losses.
Rais Ruto pia aliwahakikishia wakulima wa miwa na kahawa kwamba mageuzi yanafanywa katika sekta husika ili kuondoa walaghai.
We have people in that space who are chronic. And because we have to sort out that space, we've had to make some difficult decisions. Including this morning, we were having a conversation about coffee. What I want to promise the coffee farmers is that we are going to sort out this area. We cannot open sugar to other markets before we start with the COMESA sugar. Now that we have ascertained that there isn't sufficient supply in the COMESA area, we've now opened globally.
And I want to announce that I think in the next 1 or 2 weeks, at least by mid of this month, we will see a different situation pertaining, because that's the time we expect stocks of sugar to come into the country.
Kulingana na Rais William Ruto, mikakati ambayo serikali imetangaza katika sekta ya kilimo inanuia kumfanya mkulima kuwa na ari ya kuzalisha zaidi. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka Ikulu Nairobi, mimi ni Alice Diana.